Hii ni Simamia TV na Simamia.com na kipindi ni School Buzz. School Buzz bwana ni kipindi ambacho mara kwa mara tunakutana na wanafunzi huku lengo kuu likiwa ni kuonesha vile vipaji walivyonavyo, lakini vile ambavyo wanajifunza huko wanapokuwa mashuleni. Na katika siku ya leo bwana, tumekutana na mbunifu ambaye ana uwezo wa kuchora, na kama tunavyojua kuna watu ambao wameanzia kwenye kuchora na mwisho wa siku wakafanya mambo makubwa sana katika hili taifa, akiwemo mfano Masudi Kipanya ambaye amekuwa ni mchora katuni tu, lakini mwisho wa siku tukaona ameibuka na kubuni gari la kisasa kabisa ambalo linatumia umeme. Nakumbuka tuko katika kipindi ambacho mafuta yamekuwa na bei kubwa sana, lakini Masudi Kipanya ameweza kubuni gari ambalo halitumii mafuta bali linatumia umeme. Kwa hiyo hata bwana mdogo ambaye tuko naye leo katika ofisi zetu hapa Simamia TV, anaweza kawa Masudi Kipanya wa pili. Mimi sijui wala wewe hujui, lakini anahitaji sana sapoti. Dogo bwana anajua kuchora sana, lakini tupate nafasi ya kuzungumza naye alafu atatuonesha ule ujuzi alionao katika uchoraji wake. Dogo, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, shwari.
Shwari.
Mbona hujachangamka kama wachoraji wengine? Au ndo wachoraji mnakuwaga wapole? Wakati huu sasa kuna mtu ambaye anakutazama kupitia Simamia TV, anataka kufahamu majina yako, yani ule utambulisho wako kamili, lakini pia unatokea familia ya nani, kwa Kabanga hapo naishi wapi, lakini pia kupitia huo utambulisho pia mtu akikuhitaji anaweza kujua anakupata wapi. Hebu jitambulishe kwa majina na unatokea familia ya nani na hiyo familia pia inapatikana wapi hapa Kabanga.
Kwa jina naitwa Aram Celestine Yusuf Sunzu, ninaishi hapo chini kanisa la mchungaji hapo Anglikana Kabanga, na familia yangu itokea Chato kama mnavyojua mkoa wa Geita.
Kutoka babako ni mchungaji, sio?
Ndio.
Ndo mchungaji wa kanisa la Anglikana Kabanga.
Ndio.
Aha, mtoto wa mchungaji bwana. Mimi nilikuwa sijui, lakini kupitia utambulisho mimi pia nimepata kumfahamu kiundani. Okay. Mimi nitatumia zaidi jina la Sunzu kwa sababu Sunzu tunamfahamu ndo jina maarufu, mchungaji Sunzu.
Ndio.
Bwana Sunzu, hebu tuambie sasa. Wewe una miaka mingapi na swala zima la uchoraji umelianza ukiwa na umri gani?
Mimi swala la uchoraji nimelianza nikiwa la tatu.
Darasa la tatu.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi uko darasa la ngapi?
La tano.
Una miaka mingapi?
Na miaka 11.
Miaka 11. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kuingia katika swala zima la uchoraji na ukajiona kweli unaweza?
Siku moja nilikuwa darasani, nikawa naigeza watu wanavyochora na nikajikuta naanza kuchora.
Kuna somo lile la stadi za kazi ambalo linafundishwa kule mashuleni.
Ndio.
Pengine kupitia somo hilo ndo limekushawishi zaidi au ni kipaji tu kutoka ndani ambacho umekuja kukigundua unacho?
Ndio, ni kwa sababu nilikuwa naona watu wanachora ubaoni, wanachukua chaki zile mwalimu anazodondosha, wanachora ubaoni. Nikaona mimi nilikuwa naigizia, mwisho nimekuja kujua kama watu ya kuchora.
Bwana Sunzu, tuambie sasa, labda pengine katika kuchora ni changamoto zipi ambazo huwa unazipitia?
Kuchoraga, yani wale watu wanakutaga kama mtu mko mmekaa naye darasani, akakutingisha unakuta unakosea. Yani hata vitu vingine wanakuwa wako wanagombana au tu mmoja akidondokea hapo unakosea. Yani vipo tu vitu vingi.
Katika uchoraji huwa kuna uhitaji wa vitu vingi sana.
Ndio.
Kuna penseli, kuna rangi tofauti tofauti.
Rangi. Ndio.
Labda katika uchoraji wako upatikanaji wa vifaa ambavyo unatakiwa uvitumie katika uchoraji ukoje kwa huku Kabanga?
Ndio. Na yani sija
Kuvipata hivyo vifaa vya uchoraji ni changamoto au unavipata kiwepesi?
Ni changamoto kwa sababu vinauzwa na ni hela kubwa.
Ndio.
Ndio.
Upande wa familia sasa, kwenye hicho kipaji ulichonacho, wao wanakuchukuliaje?
Bado baba na mama hawajajua kama mimi naanza kutoka, kwa sababu mimi naanza kuchorea shuleni. Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi hawajui kama unachora. Kwa nini usiwaambie sasa kama unajua kuchora ili labda pengine wao wanakusupport?
Kwa sababu najua yani baba hawezi akakubali. Kwa sababu anaweza akadhani eti nachora kama haya makatuni haya, yani haya yote haya. Hawezi akasema eti ni ujinga kabisa.
Kwa hiyo anatamani uwe unasoma vitu vingine lakini kipaji chako hiki cha kuchora uachane nacho.
Unahisi hivyo labda.
Lakini nasoma na kuchora nachora.
Sasa labda baadaye sasa tunakuona wapi au unatamani kuwa nani?
Mimi natamani kuwa mchoraji mkuu Tanzania.
Kuna mtu mmoja anaitwa Masudi Kipanya ambaye huwa anachora vikatuni fulani hivi vinakuwa kwenye magazeti, unakuta kama kina kichwa cha kipanya fulani afu masikio. Hujai kukutana navyo kwenye magazeti vile?
Nilikutana navyo.
Ushawahi kukutana navyo kwenye magazeti, sio?
Ndio.
Sasa labda pengine wewe unatamani kuwa mchoraji wa kuchora katuni za kwenye magazeti au unakuwa unachora zile picha kwa ajili ya kuziuza? Kwa sababu tunaona kuna watu wanachora picha za nyumba, unakuta anaiuza picha hela kubwa sana.
Ndio.
Na zaidi wanauzia watalii, ndio wanapenda sana kununua vitu vya namna hiyo. Au unachora mtu na familia yake, mtu labda na mpenzi wake, unamchorea picha yake kama alivyo. Pengine labda ukimtazama mtu unaweza kumchora.
Mtu
Yaani ukanitazama mimi afu kanichora, unaweza?
sijui kwa sababu mimi kipaji changu tu ni kuchora hivi vitu vidogo vidogo.
Na vitu vya kufikirika, sio? Yaani unabuni kwamba nikichora hivi na nikachonga kitu cha namna fulani. Kama unachora mtu labda, yani ni picha una imagine kuitoa kichwani na kuiweka kwenye muonekano wa picha, si ndio? Kwa sababu unaona kama hapa ni mama nadhani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Amebeba chungu. Anaweza kaona si chungu, si niseme mtungi, kitu kama hicho, si ndio? Ni chungu au ni mtungi?
Ni mtungi ule mdogo.
Mtungi mdogo ameubeba. Hapa katika kichwa chako ulikuwa unafikiri labda huyu unamchora, sisi tuone katika picha, katika mtungi ameweka nini?
Kama hapa alikuwa ameweka maji.
Mimi nataka nikuoneshe hivi picha alivyochora. Unaona hii picha? Unaiona hii? Picha safi kabisa. Naona sijui ni kima, sijui ni nyani, sijui ni sokwe, eti nini?
Hii hapa ni nyani.
Nyani. Haya, naona kuna picha zingine hapa tena mbili. Sasa sijui ni watu watatuambia hii nini nayo?
Hawa. Huyu hapa ni mkono na huyu hapa ni baba kwa amekaa kwenye kiti.
Huyu nani?
Mtoto.
Mtoto, yaani mtoto na baba yake. Na hapa walikuwa wanafanya nini labda?
Wanapiga story.
Wanapiga story. Namwambia mwanangu maisha ni magumu, soma sana, sio? Naona hapa kuna kama sijui nini tembo.
Ni tembo.
Kuna tembo hapo bwana, Michoro kiukweli iko mingi sana, yaani siwezi kuimaliza. Huyu nini?
Kiboko.
Kuna kiboko hapa bwana. Kuna kiboko huyu hapo. Sio nikasema kwamba namna gani? Yaani ameamua kuandaa daftari maalum kwa ajili ya uchoraji. Kwa michoro iko mingi, lakini labda kwa haraka haraka sasa, labda pengine ni mikakati gani ambayo unaifanya ili pengine ufikie hatua ya Masudi Kipanya na wachoraji wengine nchini Tanzania na duniani kwa ujumla?
Sijui kama naweza nikamfikia huyo Masudi Kipanya kwa sababu uwezo wangu bado sijatambua kama naweza nikachora vitu vingi sana.
Umesema kuna vitu kama changamoto na kupatikana kwa vifaa. Una kipi cha kuzungumza na mtazamaji wa Simamia TV?
Naweza kabisa nikazungumza naye kwamba mimi ni mchoraji, lakini sio mchoraji wa vitu vingi. Kwa sababu sijui uwezo wangu kama naweza nikachora vitu vingi.
Labda sasa pengine utakapomaliza, utakapoelekea labda chuo kikuu, utachagua masomo ya sanaa ya uchoraji au utachagua masomo mengine
Ndio. Masomo ya usanaa.
na uchoraji? Mtazamaji wa Simamia TV ambao alikuwa ukifuatilia School Buzz, ni kwamba ana uwezo wa kubuni kitu kichwani na kuweza kukileta katika muonekano wa mchoro. Hivyo kama ni katuni, anaweza kuchora katuni kwa kiwango kizuri kabisa na chenye kueleweka. Hivyo si ajabu siku zijazo kupitia simamia.com basi tukapata mchora katuni mzuri ambao ndo hawa hawa wanaoibukia wakifanya vizuri kabisa. Jina langu mimi ni Uncle G na School Buzz katika siku ya leo haina ya ziada. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika.